Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu waandishi wa habari, sisi ni wazee wa Simba, tumeona tuna jambo letu na watu wepesi wa kutupelekea ujumbe huu ni nyinyi waandishi wa habari. Tunataka mumpelekee mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kusikia kilio chetu kama tunamsaidia katika hali yake ya kupambana kuiweka sawa Tanzania yetu, kwa maana anajitahidi sana. Sasa kama tunamwacha tu hivi hivi watu wanamharibia, inakuwa sio vizuri. Mama Samia amediriki kutoa ndege kupeleka wachezaji waende wakawakilishe. Mama Samia amediriki kutoa hela zake mifukoni kuwapa vilabu vinavyoshinda. Hii yote ni mipango ya kutuonesha kwamba anatupenda na sisi tumpende. Lakini kumbe kuna wenzetu wengine wao wanavyofanya vile wanamuona kama anajipendekeza. Kwa hiyo wao wanaingilia kati na kuharibu. Lakini ninavyomjua mimi Mama Samia, hawa watu wamejikanyaga. Kwa sababu waangalie mfano mzuri ule mkuta Nnauye, ule mkuta Makamba, na wao utawakuta, hawezi kuwaacha kwa sababu wanataka kumharibia. Na jambo hili la kuharibiwa yeye kwa ajili ya mtu mwingine hakubaliani nalo hata kama ukiwa nani.
Haiwezekani mawaziri sita kwenda kumtisha mwamuzi.
Sasa Mama Samia, hili sisi tunakuachia wewe, utakavyoamua tutakuunga mkono. Sasa kama utaunga mkono mambo hayo yaende hivyo hivyo hivyo, haya mama. Kama utasema kwamba hapana, hawa wanataka kuharibia, ni wapige stopu, wapige stopu, uhuru wako. La zaidi sina, tumewatuma hawa vijana waje wakueleze, wakupe taarifa hizi kwamba sisi ndio tulichokiona. Na baada ya hapo, wenzangu walitangulia wameshasema hapa, wanajua kwamba waliyefanya haya mambo wanajulikana na majina yao yapo. Ukiyataka tutakupa. Ukiona kwamba nitafanya mwenyewe uchunguzi wangu kwa kuwa mimi ndio rais wao, basi fanya hivyo. Mawaziri wako sita, wanagawana huku na huku ili kukuharibia mama. Wanamtisha mwamuzi ili awape ushindi Yanga, ili wao sijui, yani nashindwa kuwaelewa yani. Yani wafanye hivi ili halafu iwe nini? Haya, kama hivyo mlishasema kwamba Yanga atakuwa atamfunga Simba mara 10, bado ngapi hizi 4, bado mara 6. Wao wanatufunga tu, halafu itakuwaje? Ndio kishafika kiama. Bado nchi nini, michezo inaendelea, tutajua uko mbele na kama mtakuwaga nyinyi tu. Lakini mbaya zaidi ni hii ya kumharibia mtu. Mama anajitahidi, nyie mnambomolea. Hawa watu sita hawa, kwanza tunataka utuoneshe mfano. Kama tuko pamoja, tutaona kwa ajili ya hawa. Asante.